Bana, kupitia ukurasa kwake Jay Melody, tegemea kwamba inawezekana kwamba S2kizzy sasa hivi anakitengeneza chombo kipya ambacho watakuwepo Jay Melody pamoja na Bien wa Sauti Sol. Kama unavyojua Bien wa Sauti Sol kwenye swala la uandishi ni balaa, Melody ndio usiseme. Kama ni swala la Kiingereza basi hapa Jay amepungua sana, yani atapunguzwa vibaya sana. Sasa nimepita katika kurasa zao za mitandao nikajaribu kuangalia, je, wana engage vipi na mashabiki zao. Nikakuta kwamba Bien wa Sauti Sol ana wafuasi 600,000 mpaka kwa hivi sasa, ingawa bado ni moja kati ya msanii ambaye anasifika kutoka hapa Afrika Mashariki, kulingana na kwamba huko Kenya basi alikuwepo katika bendi. Lakini pia nikajaribu kupita kwa Jay Melody mpaka kwa hivi sasa, kulingana na kwamba Jay Melody anajulikana kwa kiasi kikubwa sana kwenye game, kulingana na kwamba Jay Melody anajulikana sana kwa kiasi kikubwa kwamba ngoma zake, ushairi, jinsi anavyopambana, lakini nimekuja kushtuka sana kukuta kwamba numbers hazijasonga, yani ana milioni 1 tangu nimfahamu. Yani Jay Melody wa miaka yote hiyo mpaka katika siku hii ya leo ana milioni 1,100,000 katika mtandao wake wa Instagram. Sio kesi, lakini pia nikasema kwamba okay, ngoja basi nifuatilie pia katika mitandao mingine ya mauzo. Nikakuta kwamba kule wanapiga pesa bana. Uzuri ni kwamba hata kama hujulikana, lakini kama unapiga pesa, hilo ndio jambo zuri. Bien kwenye swala la pesa anagonga pesa vibaya sana kupitia ngoma yake ya Extra Pressure. Ukijaribu kufuatilia, watu wengi wameifanyia challenge ngoma hiyo, lakini pia watu wengi wameweza pia kuifuatilia ngoma hiyo hata katika platform tofauti tofauti zinazouza mziki. Katika nchi ya Kenya ndio usiseme, Bien amezidi kutrend na anafanya streaming kubwa sana kwa hivi sasa kulingana na mtandao wa Apple Music. Unasema kwamba Bien ndio mmoja kati ya msanii ambaye amesikilizwa zaidi katika nchi ya Kenya. Nimefuatilia ukurasa wake Jay Melody nikakuta kwamba ameandika kwamba session Kenya featuring Tanzania. Yani ngoma hii ikitoka inawezekana kabisa ngoma hii ikawa ni ya Bien. Yani Bien ndo amemshirikisha Real Jay Melody, yani Jay Melody kutoka katika nchi ya Tanzania. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.